Tusikilize historia fupi ya baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi. Kuzaliwa. Baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi alizaliwa mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1952 katika kijiji cha Ngorora, Isongo. Ubatizo. Baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi alibatizwa katika kanisa la KKKT Engorora, mtaa wa Engorora, na baadaye kupata kipaimara katika kanisa la KKKT Engorora, Isongo. Elimu. Baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi alisoma shule ya msingi Engorora mnamo mwaka 1961 hadi mwaka 1964 na kufaulu kwenda elimu ya kati, middle school, kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1968. Ajira. Mwaka 1970 baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi aliajiriwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama askari wa wanyamapori, na ilipofika mwaka 1975 aliomba kuacha kazi ili aje kumuuguza baba yake mzazi Mzee Losilale Ndaskoi ambaye alikuwa anaumwa. Tano, ndoa. Baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi alimuoa mama yetu Bi Grace Leshie Marcos mnamo mwaka 1975 na kubahatika kupata watoto sita, wa kiume wawili na wa kike wanne, pamoja na wajukuu 20. Uongozi katika chama na serikali. Mwaka 1985 hadi 1994 baba yetu mpendwa aliwahi kuwa mwenyekiti wa shina. Lakini mwaka 1989 hadi 1993 alikuwa katibu wa baraza la usuluhishi katika kata ya Muriet. Lakini pia mwaka 1994 hadi 2014 baba yetu aliwahi kuwa katibu wa CCM, kipindi hicho ikiitwa kata ya Muriet. Lakini pia mwaka 1997 mpaka 2014 baba yetu aliwahi kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwa kipindi kile, lakini kwa sasa inajulikana kama mtaa wa Burka. Lakini mwaka 2015 hadi 2020 baba yetu aliwahi kuwa mwenyekiti wa baraza la ardhi kata ya Olasiti. Maisha yake kwa ujumla katika jamii. Baba yetu mpendwa Ishmael Losilale Ndaskoi alikuwa mpenda watu na mshauri kimawazo, na alikuwa anapenda kujishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji. Kuugua. Baba yetu mpendwa alianza kuugua ghafla nyumbani kwake tarehe 31 mwezi wa 3 2026 na baadaye kukimbizwa katika hospitali ya St. Joseph ambapo alipewa huduma ya kwanza na baadaye kupewa rufaa ya kupelekwa hospitali ya Mount Meru na kugundulika kuwa na ugonjwa wa mapafu kujaa maji. Lakini tatizo liliendelea mpaka alipokutwa na umauti tarehe 10 mwezi wa 4 2026 saa 2:30 asubuhi. Shukrani. Tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomjalia baba yetu mpendwa toka kuzaliwa kwake mpaka safari yake ya mwisho ya maisha yake hapa duniani. Tunashukuru pia kanisa la KKKT mtaa wa Olasiti kwa huduma zao za kiroho kwa baba yetu mpendwa toka enzi za uhai wake mpaka umauti ulipomfika. Walikuwa pamoja nasi wakitufariji kwa nyimbo, sala na neno. Pia tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki wote waliotukimbilia kuanzia msiba ulipotokea mpaka siku ya leo ya kumpumzisha mpendwa wetu. Mungu awabariki sana.
Mwisho, tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari wa hospitali ya jeshi la Monduli, Megacare Njiro, St. Joseph Sakina pamoja na hospitali ya Mount Meru kwa jitihada zao nyingi za kujaribu kuokoa maisha ya baba yetu mpendwa bila mafanikio. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Kwa majina naitwa Pamela Molel, mimi ni mwanahabari na leo ndio ilikuwa siku ya kumsindikiza baba katika siku yake ya mwisho, na kiukubwa zaidi nawashukuru sana waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha. Kwa kweli wametukimbilia, wameonyesha upendo mkubwa, wameonyesha mshikamano ambao umetufanya sisi tujihisi ni watu wa kipekee sana, kwa sababu unapokuwa na matatizo alafu ukaona watu wanakukimbilia unafarijika, badala ya kulia unajikuta unapata furaha. Kwa hiyo niseme kwamba kwa mkoa wa Arusha kwa kweli mimi nimeona kama waandishi wa habari kwa kweli wametisha. Nawashukuru sana sana sana, wamejitokeza kwa wingi. Lakini sio hilo tu, niwashukuru wadau mbalimbali ambao pia walikuwa wakipiga simu, wamefika nyumbani, wametuwezesha kwa namna moja ama nyingine. Tunawashukuru sana, tunawaomba tu jamani, tuendelee kuwa na mshikamano huu, kwa sababu ukijaribu kuangalia nyuma, baba yetu alikuwa anapenda masuala ya mshikamano sana, na alikuwa na yeye ni mtu wa watu, alikuwa akijitokeza kwenye masuala ya kijamii, na ndio maana hata leo ukijaribu kuona watu wengi wamejitokeza ni kutokana na ile alama ambayo alitengeneza katika jamii. Kwa hiyo mimi nachowaasa tu wadau ni kwamba tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuendelee kukimbiliana pale ambapo kuna changamoto ili tuweze kusaidiana.
Kwa jina naitwa Jeni Mole, ni mtoto wa nne kwa baba yetu mzazi Mheshimiwa Elias Ndaskoi ambaye ni marehemu kwa sasa. Baba yetu alikuwa ni mtu wa pekee sana, ametulea vizuri kwa upande wa dini, kwa upande wa chama ametulea vizuri. Mimi pekee najivunia kuwa na baba kama yule. Kwa upande wa chama namshukuru Mungu kwamba amenikuza, amenielekeza, na mimi nashukuru Mungu nimesimama vizuri kwenye chama. Na picha yenyewe tunaipata kwa leo kwenye msiba wake, Chama cha Mapinduzi kimeonekana. Wamekuja viongozi wengi kuanzia taifa, mikoa, wilaya pamoja na kata. Wameonyesha heshima kubwa sana kwa baba yangu, na hakika wamekiheshimisha Chama cha Mapinduzi, na imeonekana kweli huyu baba alitumika kwenye chama, na kwa kutumika kwake leo hii wamemwaga kwa kuonyesha alama ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nawashukuru waliokuja kutusapoti, mmejitokeza kwa wingi, mmekitetea Chama cha Mapinduzi, mmekuonyesha kwamba hakika aliyefariki alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana. Kubwa kwanza ni washukuru kwa kujitokeza, kiukweli wamejitokeza sana. Lakini la pili ni waombe tushirikiane, mshikamano ule ambao ameonyesha baba kwamba kulikuwa na ushirikiano kipindi kile akiwa kiongozi kwenye chama, nasi ametuacha, tushikamane, usia wake mara nyingi, ili chama kizidi kuimarika ni watu kushikamana, na tukishikamana adui hatapata nafasi. Kwa hiyo mimi niwaase tushikamane, tuendelee kukinyanyua Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Gladness Ishmael Silale, ni mtoto wa marehemu. Tunasema tunashukuru kwa ujumla mazishi ya baba yetu, sababu tumepoa joto, watu kwa kweli wametukimbilia, watumishi wametukimbilia, hawajatuacha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, maana ameonekana kama ni mtu wa muhimu kwenye jamii. Sifa tunampa Mungu. Nasema asante, asante sana, tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotokea. Kazi ya Mungu haina makosa. Neno langu kwa jamii, tushirikiane kwa kila jambo, kwenye shida na raha, na linapotokea mambo magumu tukimbiliane, tushikamane kuonyesha umoja wetu. Sasa pia tunashukuru kwa watumishi ambao wametukimbilia kuanzia msiba ulipotokea. Tunawashukuru sana, maana hawajawahi kutuacha kwa maombi, kwa kushirikiana pamoja na baba yetu. Tunawabariki sana, Mungu awabariki sana, tunatoa shukrani zetu za dhati.
Mi kwa majina naitwa Jamila Omar, ni mwandishi wa habari wa Channel 10 mkoa wa Arusha, lakini ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanawake mkoa wa Arusha. Siku ya leo tumefika hapa kumfariji mwenzetu Pamela ambaye amefiwa na baba yake, na Kwa kweli, kwanza tunashukuru Mungu kwa maisha ya mzee Ndaskoi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia uhai, lakini sisi tunaamini kwamba kila binadamu mwisho wake ni kifo. Kwa hiyo sisi tunatoa pole sana kwa familia yenu Pamela, lakini tunamwombea mzee wetu apumzike kwa amani na mwendo ameumaliza. Lakini pia tunampongeza Pamela kwa mahusiano mazuri na waandishi wenzie. Waandishi wote wa mkoa wa Arusha wamefika kumfariji, na kwa kweli mzee alikuwa na watu. Hili jambo na sisi pia kama siwezi kusema mimi ni kijana, ni watu ambao tupo kwenye jamii tunajifunza jambo. Mzee ameacha legacy, alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo na sisi tunapata fundisho kwamba tuendelee kushiriki kwenye masuala haya ya kijamii, ili basi siku na sisi itakapofika ya kutwaliwa tupate audience kama hizi, kama hii ambayo mzee wetu leo amepata. Tumemsindikiza kwenye safari yake ya mwisho. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa pole sana kwa familia na Mungu azidi kuwatia nguvu Pamela na familia yote, na pia Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Pia niwapongeze sana kwa kumkimbilia mwenzetu. Kwa kweli mimi nashauri tu umoja huu, upendo huu uendelee, kwa sababu inaleta faraja kubwa sana. Unajua watu sawa, kuna watu wengi wamekuja, lakini Pamela asingetuona sisi ambaye kila siku tuko naye kwenye tasnia, ingemstua kidogo labda kwamba na yeye hahudhurii au ana changamoto fulani, lakini mimi niwapongeze sana sana waandishi wenzangu kwa umoja huu uendelee, tuendelee kushirikiana, kukimbiliana kwenye shida na raha. Kwa kweli Pamela, poleni sana. Asante sana.
Kwa niaba ya baadhi ya waandishi wa habari ambao wamejitokeza hapa, niseme kwamba safari hii imekuwa sio tu ya kutoa pole kwa ndugu zetu Pamela pamoja na Jeni, ambaye Jeni yeye ni mwanasiasa. Tumekuwa tukishiriki naye kama waandishi wa habari kwenye shughuli za chama anapotualika, lakini pia Pamela tunafanya naye kazi kama mwandishi wa habari. Kuna vitu ambavyo tumejifunza. Ukiangalia idadi kubwa imekuja hapa, ukiacha kumfahamu mzee, lakini wamekuja kwa ajili ya hawa kina dada wawili ambao ni watoto wa mzee. Katika jamii hii ya Kimasai kuwakuta wazazi wamewasomesha watoto katika level ambao wanakuja kuwa na mafanikio, wanazungukwa na watu ambao wana mafanikio, wanafanya kazi au wapo kwenye taasisi fulani fulani, unaona kwamba mzee huyu alikuwa na mwamko mkubwa sana kwenye swala la elimu bila kubagua jinsia, kwa sababu anatokana na jamii ya Kimasai ambayo ingekuwa labda kwa wakati ule ni vigumu kuwasomesha watoto wa kike, lakini alitoa kipaumbele kwake, na ndio maana hata sisi tumewafahamu dada zetu hao, na sisi tumekuja hapa kwa ukubwa mkubwa, na sio tu kwa sababu tumewafahamu, lakini malezi aliyowalea wamekuwa ni watu wanaounganisha jamii kwenye makundi yetu. Ukimwona Pamela, ukimwona Jeni, ni watu ambao hawawezi kuwa upande mmoja au kusababisha matabaka. Kwa hiyo ndio imepelekea tumefika wengi kwa umoja wetu, kwa sababu ni watu wa watu. Kwa hiyo hili limetufundisha sisi kama wanahabari, lakini pia watu ambao tumekuja msibani hapa kuiona thamani ya mtoto wa kike, lakini kuona kwamba ukiishi vizuri na watu, kumbe na wao ukiwa na changamoto wanakukimbilia. Kwa hiyo niendelee kuwafariji na kuwapa pole, lakini tunaendelea kujifunza. Tunapokutana kwenye haya matatizo, sio tu tunajifunza kwamba kuna mwisho wa kuishi ambao tunapaswa tuishi katika matendo mema, lakini pia tunapata nafasi ya kuona kwamba hata tukiendelea kuishi, tunapokuwa na changamoto kutokana na matendo yetu mema, watu wengi pia wanaweza kutukimbilia kama namna hii, na wakati mwingine inaleta faraja. Leo ukimtazama Jane, ukimtazama Pamela, ni kama hawajafiwa, watu wapo wanawafariji, ni kama wapo nao wakati wote. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kutufundisha kuishi na watu kwa umoja na ushirikiano.